Somo ambalo tuko nalo siku ya leo linacho kichwa ambacho kinasema majaribu. Sijui kama kuna mtu yuko mahali hapa hajawahi kupitia majaribu, na kama haujawahi kupitia majaribu, maana yake haujakamilika. Yaani majaribu kila mmoja lazima apitie. Kwa nini? Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alijaribiwa, na kama Yesu alijaribiwa, na Yesu ni Mungu kamili 100%, ni mwanadamu pia kamili 100%, lakini pamoja na uungu wake alijaribiwa. Sasa neno hili majaribu maana yake nini? Majaribu. Watu wengi wanafikiri kila tatizo linalotokea katika maisha yao ni majaribu au ni jaribu, lakini si kila tatizo ni jaribu. Jaribu ili iweze kuwa jaribu ni lazima likufikishe njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili jaribu ni mtihani au kipimo. Kwa tafasiri rahisi, neno jaribu ni mtihani au unaweza kusema ni kipimo. Kwa ukiona unajaribiwa, maanake unapimwa. Ukiona unajaribiwa, maanake uko unafanya mtihani au umepewa mtihani. Lakini jaribu kama jaribu lina lengo gani kwa mwanadamu? Lengo la jaribu kwa mwanadamu ni lipi katika maisha yetu? Kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea katika maisha ya mwanadamu kina lengo na kusudi. Sasa sababu ya kuwepo kwa jaribu ni nini? Au lengo kuu la jaribu ni nini? Lengo kuu la jaribu ni hili. Jaribu nimesema ni kipimo au mtihani. Kwa lengo la jaribu ni kupima imani yako. Lengo kuu la jaribu ni kupima imani yako. Kitabu kile cha msomaji wa somo la pili amesoma kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari ule wa pili hadi wa nne. Na Mungu inasema hivi, waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa pili: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mstari wa tatu nitaurudia, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa lengo kuu la jaribu ni kupima imani yako. Kwa unapoona jaribu limekuja katika maisha yako, haupaswi kutizama jaribu, unapaswa kutizama imani yako ndani ya jaribu. Wapendwa wengi majaribu yamewapiga na kuwashinda, kwa sababu linapokuja kama jaribu kwao huwa hawatazami imani ya uhusiano wao na Mungu, wanatazama jaribu ambalo limekuja. Sasa wanapotazama jaribu ambavyo limekuja, wanaanza kushindwa. Unaona, wakati ule Petro, wakati Yesu anatembea juu ya maji, afu kuna dhoruba kwenye bahari, wanafunzi wa Yesu wanatabika katika ile dhoruba, wanamwona sasa anakuja anatembea juu ya maji, wanashangaa nini huyu? Walipoona kivuli, akasema ni mimi, msiogope. Petro akasema kama ni wewe, niamuru niweze kufuata. Yesu akamwambia njoo, akaenda. Wakati anaenda, Biblia inasema hivi, alikuwa akimtazama Yesu. Wakati akimtazama, alikuwa atembea juu ya maji, lakini alipotazama ile dhoruba akaanza kuzama. Kwa hiyo wapendwa walio wengi wanashindwa na majaribu kwa sababu jaribu linapokuja watazama jaribu, hawamtazami aliye ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jaribu linapokuja, aidha ulikuwa na biashara, ile biashara ikapigwa ikaisha, au ulikuwa kwenye ndoa, ile ndoa ikaingiliwa na vita ikavurugwa. Wengi wanakimbilia kutazama tu tatizo lililopo, hawatizami nini kimefanya hiki kuwepo ndani ya imani aliyonayo. Kwa jambo la kwanza, ili uweze kushinda jaribu, ni lazima umtazame aliyeko ndani yako katika hali ya kiroho, yani kwa imani. Imani ni nini? Mwingine anaweza siwe anaelewa. Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa mujibu wa Ibrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa unaamini kitu hata kama hakijatokea, unaamini tu. Imani ndio ambayo inakuvusha katika kila tabu ambayo inakukumba wewe. Imani pia ndiyo ambayo inakuvusha wewe kwenye jaribu ambalo limekukumba au limekupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani hakikufanyika kitu. Imani pia ni matendo. Huwezi kusema na imani wakati matendo hauna. Maanake imani unapoisoma inatakiwa sasa kwenye matendo. Unapokutana magumu, imani yake inaonekana. Unapokutana changamoto mbalimbali, imani yako unaithibitisha au inakuwaje? Lakini pia jambo la pili nataka tuone pia vyanzo vya majaribu. Vyanzo vya majaribu. Jambo la pili, vyanzo vya majaribu. Vyanzo vya majaribu. Chanzo cha kwanza cha jaribu ni Mungu mwenyewe. Chanzo cha kwanza cha majaribu au cha jaribu ndani ya mtu, cha kwanza ni Mungu mwenyewe. Jaribu likikupata linakuwa na chanzo. Hakuna jaribu ambalo litaweza kutoka katika maisha ya mwanadamu lisilokuwa na chanzo. Sasa katika vyanzo vyangu ambavyo Mungu ameweza kunipa nikaviandika, chanzo cha kwanza ni Mungu mwenyewe. Nasema hiyo unaipataje mwalimu? Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Msomaji wa somo la kwanza amesoma vizuri kabisa. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Hizi ni habari za Ibrahim, Abraham. Huyu Ibrahim alijaribiwa. Ibrahim alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema alikuwa pia mkamilifu mbele za Mungu, kamilifu kwa matendo, kamilifu kwa utii. Na kwa historia ya nyumbani kwao, Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa kwa ukoo wa mzee Tera. Ule ukoo wa mzee Tera ulikuwa unaabudu miungu, lakini Ibrahim hakuwa pamoja na ile miungu ya kwa mzee Tera. Ibrahim alijitenga, akawa na imani ya pekee ndani ya Yesu, ya Mungu mwenyewe. Kwa Ibrahim anaishi katika hali ya kumpendeza Mungu. Ibrahim anaishi katika kusudi na mipango ya Mungu ndani ya maisha yake. Ibrahim anakuwa na miaka mingi pasipokuwa na mtoto, lakini Mungu anamtokea, anampa matumaini katika imani yake juu ya mtoto, anamwambia utapata mtoto. Pamoja na kumwambia atapata mtoto, akaanguka akazaa na kijakazi, akampata Ishmaeli. Lakini aliyekuwa katika mpango wa Mungu alikuwa ni Isaka. Biblia inasema alipopata mke wake mimba akamzaa Isaka. Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anamjaribu Abraham, anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendao Isaka sadaka, nenda katika mlima wa Moria ukamtoe huko huyu mwanao kuwa sadaka. Hilo ni jaribu. Mtoto wa pekee ambaye yuko ndani ya agano la kimungu, yuko ndani ya upendo wa pekee wa Ibrahim, ndiye ambaye Mungu huyo huyo anamhitaji amtoe sadaka. Nini Mungu analenga? Imani ya Ibrahim ndani ya Mungu ikoje?
Imani ya Mungu ndani ya Ibrahim ikoje? Kwa hiyo Ibrahim anapoambiwa mtoe mwanawe wa pekee Isaka, hilo ni jaribu kwake. Sasa fikiri, anampenda huyo huyo na ndiye mtoto wa pekee ambaye ni wa ahadi mbele za Mungu, alafu huyo huyo ndiye Mungu anamtaka. Fikiria ikiwa ni wewe mahali hapo unapitaje? Tuseme katika familia yenu yote kuna mtu pekee aliyeinuka labda kiuchumi au mwenye hekima ambaye mnamsikiza katika kila kitu, afu huyo huyo ndo Mungu asema bana, huyu namtaka, mtoe sadaka. Fikiria inakuwaje? Kwa mimi ambaye mara kadhaa huwa nafuatilia historia za watu mbalimbali waliotangulia, huwa ninafuatilia historia moja ya watu fulani niwe kufuatilia. Wengi wanasema kwamba nilipoingia katika kile chama wakaniambia nimtoe mama yangu, nikashindwa, nikaamua kutoka. Mwingine, nilipoingia kwenye kile chama nikaamua nimtoe baba yangu, nikaona bora nitoe mimi tu, au bora mimi nife, lakini nisimtoe baba. Lakini ukifuatilia, wanayemtaka wale watu ni yule ambao unampenda. Kijijini kwetu kule ambako nilizaliwa, wanasema hivi, ili mchawi aweze kuwa mchawi ni lazima awe mtoto wake kwanza, afu anayempenda. Sasa akishaua mwanae anayempenda, fikiri wewe wa jirani, kwa kuwa haoni kazi. Kwa majaribio ya kwanza ndani yake ni kuwa yule ambaye anampenda ndani ya familia yake pale pale. Wanaambia bana, muue huyu hapa fulani, anamua. Kisha muua, fikiria wewe ambaye hujazaliwa pale, hakuonee huruma. Wanapomwambia aweze kumuua ni ili kumpa ujasiri wa kuua watu wengine kirahisi pasipokuwa na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Mungu akamwendea Ibrahim hivyo hivyo, akamwambia bana, mtoe mwanao umpendao sadaka. Ibrahim hakusita, akamtoa sadaka. Hilo lilikuwa ni jaribu kwa Ibrahim kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Mungu amekujaribu mara ngapi katika maisha yako kufanya mambo fulani ambayo anataka uweze kuyafanya na hujayafanya. Sijui umesikia sauti ya Mungu mara ngapi ikisema nawe, nenda kanisani kafanya usafi, haujafanya. Si Mungu amesema nawe kwa kiwango gani juu ya kuhudumia huduma zake mbalimbali maeneo mbalimbali, na haujaweza kutimiliza, haujaweza kufanya. Sijui si Mungu amesema na wewe mara ngapi ukahudumia wajane na yatima na ukamjibuje na ukafanyeje? Sijui. Sengine Mungu alikutokea akakwambia, bwana sikiliza, nenda Bugando pale kawasalimia wagonjwa na wapelekee sabuni, haukupeleka. Ukasema hii hela sasa nikipeleka familia watakula nini wiki hii? Sengine ukasema sasa hii hela nikitoa mimi mtoto yuko shule anahitaji ada, tatoa nini mwezi ujao? Hata Ibrahim angeweza kusema hivi, sikiliza Bwana, huyu Isaka nampenda, naomba nimtoe Ishmaeli, lakini alitii sauti ya Bwana akatoa kimaelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni vingapi ambavyo umevifanya kuwa vya thamani mbele yako kuliko Mungu. Amri ya kwanza nasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana ya kutokuwa na miungu mingine ni nini? Kile kitu ambacho kinaweza kutenga na uwepo wa Bwana ni Mungu wako. Ni nini? Yaani unakipenda kile kitu kuliko hata Mungu. Kikiharibika uko radhi usiende kanisani, uko radhi usiombe, ushughulikie hicho kitu, maana yake wewe unaabudu miungu sasa. Lakini kuna mwabudu Mungu lazima uwe makini kumsikiliza. Ibrahim alikuwa na imani juu ya Mungu aliye naye, na ndio maana aliweza kumsikiliza maelekezo anayosema akatii. Sijui ni mangapi Mungu amesema nawe na haujatii. Na kama unavyofahamu, ukiwa na mtoto ukamwachia maelekezo, ninaomba saa 11 uweke maharage jikoni, tafika saa 1 niweze kupika, akaacha kuweka, nafikiri ukifika lazima muadhibu. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo, usipotii unaadhibiwa. Si kuadhibiwa kwa kufa tu, saa ingine unaweza ukaadhibiwa kiuchumi. Uje kuona Mungu anasema na wewe, mtumishi wangu, fanya kitu hiki hapa, lakini wewe unakuwa mgumu kifanya. Kinachotokea ni nini? Mungu upande wako anaondoka kwa sababu haujatii. Biblia inasema wana wa Mungu ongozwa Roho wa Mungu. Kama haujakubali kuongozwa Roho wa Mungu, maana yake sio mwana wa Mungu. Na ukimkataa Mungu, maana yake umemkubali shetani.
Kama Mungu amesema nawe na haujatii, maana yake uko kwa shetani. Kwa hiyo Mungu akishaondoka, shetani anaweza kuingiza mambo yake. Anaingizaje? Utaanza kuona ile hela ambayo ungeweza kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu au kwa ajili ya mahali ambapo Mungu amekupeleka uweze kutoa sadaka labda kwa yatima, kwa wajane, na haujaweza kutii, utaanza kuona magonjwa yanaingia ndani yako, magonjwa kwa watoto, kwako mwenyewe. Utaanza kuona kipato chako kinashuka kazini, utaanza kuona ukipokea mshahara unaishaisha uelewelewi tu, maisha yako na ambaye hajaajiriwa hayatofautiani. Kwa nini? Wanapokea mishahara wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa nini? Kwa sababu hawakutii sauti ya Bwana ya kimaelekezo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima Mungu akuadhibu. Anakuadhibuje? Nilikuwa na mtu mmoja naongea naye akaniambiaje, nilipokuwa na pasi nguo nikamaliza nikaweka pasi kitandani, afu nikaenda sokoni kuhemea. Nimetoka kule nakuta chumba nyumba imeungua moto, majirani wamejaa, nikafika na shangaa. Mimi nikasema niliponunua ile kitu nimesafiri kidogo nikarudi wameiba. Hizo ni njia ambazo zinatumika kufidishia ulichoacha kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Amesema mkitoa kikamilifu na mkatii sauti kikamilifu atakuwa Mungu kwenu. Alafu najua bana ni kitu rahisi sana. Anasema katika Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa wale wamtii, ukimtii hautapungukiwa na kitu, usipomtii utapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja? Chanzo cha pili cha jaribu, chanzo cha pili cha majaribu, shetani. Tumeona cha kwanza ni Mungu, na nimekupa na mifano, maelezo mazuri kabisa, lakini chanzo cha pili cha jaribu au cha majaribu ni shetani. Shetani. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hii ni habari inayomhusu Yesu Kristo baada ya yeye kufunga au kuingia kupelekwa na Roho wa Mungu nyikani kwa ajili ya kufunga siku 40. Huyu Yesu alipoenda pale kufunga, kati ya kitu kimojawapo ambacho kitokea ndani yake ni kujaribiwa. Alijaribiwa na nani? Na shetani. Shetani akaibuka kwenye mfungo wake akaanza kumjaribu. Akampa jaribu la kwanza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe haya yawe mkate. Yesu akajibu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa chake Bwana. Shetani akomea hapo hapo, akaenda hata kumjaribu tena, akampiga jaribu lingine la pili, ikiwa akamwambia kwenye kinara kirefu kabisa, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa. Anatumia andiko kabisa, shetani anatumia andiko kabisa la kwenye Biblia, kwenye Zaburi kule imeandikwa, atakuagizia malaika wakudake usije ukajikwaa mguu wako ukaumia. Bwana Yesu asifiwe. Akajibu tena, akapigwa lingine tena tatu tena, akaambiwa tena lingine, akaonyesha miliki zote za dunia, akaambiwaje? Kama wewe mwana wa Mungu ukinisujudia tu, yaani ukikubali kunisujudia tu, nitakupa miliki zote za dunia. Akajibu, wa kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu, ni Mungu kamili, mwanadamu kamili. Kuna mtu ambaye haelewi maana ya uungu kamili ndani ya Yesu? Labda sikia moja, naelewa kwamba Yesu ni Mungu na Yesu pia ni mwanadamu pia kamili, si unaelewa? Yaani uungu, kinachofanya Yesu awe Mungu ni namna alivyopata mama yake mimba. Mama yake hakukutana na mwanaume ndipo akapata mimba. Mama yake alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio kinachotufanya tujue kwamba huyu ni Mungu. Mimi nikiwa hapa ni mtoto wa Elisha.
Yesu baba yake aliyepachika mimba ndani ya tumbo la mama yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ndicho kinachothibitisha kwamba huyu ni Mungu. Kinachomfanya awe mwanadamu ni kuzaliwa na mwanadamu, lakini pia kubebwa tumboni kwa muda wa miezi 9. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunaweza kujua kwamba huyu ni Mungu kamili na mwanadamu kamili. Mimba ilipatikana kwa uwezo wa Mungu, huyu ni Mungu kabisa. Na hata alipokuwa anahubiri pia alikuwa anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatumeni ninyi. Kwenye kuponya pia alikuwa anatumia mamlaka zake yeye kama yeye, kwamba pokea, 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 imani yake imekuponya. Ni hali inayothibitisha kwamba yeye ni Mungu, alikuwa anaponya. Anaenda mahali watu wameishiwa divai, katika harusi ya kule Kana ya Galilaya, anabadili maji kuwa divai, watu wanakunywa, afu divai nzuri sana, mpaka anaanza kulalamika, bana, mbona kuletea divai mapema, mbona imekuwa tamu zaidi ya ile? Kumbe tu aliwaambia bana, jazina mabarasi, akabariki yale maji yakawa divai. Akaenda mahali wengine wana njaa, akabariki mikate na samaki, wakaongezeka. Huu ni hali ya kumwonyesha kwamba huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa na kumweza kuona vizuri. Sasa Yesu akawa anajaribiwa na shetani. Kwa kuna majaribu mengine yanakuja ndani yako, hayatoki kwa Mungu, yanakuja kwa shetani. Yametoka kwa shetani, yanakuja kwako. Si kila jaribu linatoka kwa Mungu. La kuongezea kwenye jaribu ambalo linatoka kwa Mungu ni hili hapa. Jaribu linalotoka kwa Mungu, usijaribu kukemea. Unaweza kukemea jaribu ambalo linatoka kwa shetani, lakini sio kwa Mungu. Ibrahim angekemea, angezuia baraka zake mbele. Kwa si kila jaribu lazima ukemee. Akikujaribu Mungu, usijaribu kukemea. Ikiwa ni shetani amekujaribu, unaweza kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu akaanza kujaribiwa bustanini pia Edeni, baada ya Mungu kumweka Adam na Eva, akapa maelekezo, bwana, msile matunda huu mti. Walipewa maelekezo, ukaja mtihani, kaja kipimo cha maelekezo. Je, wanayatii? Akaja shetani. Nimekwambia jaribu ni mtihani au kipimo. Akaingia shetani pale bustanini kwa mfumo kama wa nyoka, akamwambia ati ndivyo mlivyoambiwa msile matunda huu mti? Akasema ndio, tuliambiwa watu tukiweza kula tutakufa. Akasema hapana, mkila mtakuwa na ufahamu kama wa kwake. Wakashindwa kutii yale maelekezo, wakafanya dhambi, wakaasi. Kwa lile jaribu liliwakuta pale, likawapiga. Lipowapiga wakafukuzwa. Kwa jaribu likija likakushinda, maana yake nafasi yako kwa Mungu inaondolewa. Nasema najua bustani Eden hawakutii, wakaondolewa, wakafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana hapo? Kwa majaribu mengine yanakuja kutoka kwa shetani direct, yanakuja ndani yako uso kwa uso, kutana nao pa pa, unafanyaje? Okay, tuangalie pia chanzo cha tatu cha jaribu. Chanzo cha tatu cha jaribu, tamaa. Tamaa zako mwenyewe, tamaa zako mwenyewe. Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari ule wa 13 na wa 14. Na Mungu anasema hivi, mstari wa 13 na wa 14, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Akivutwa na kudanganywa. Kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo saa nyingine chanzo cha jaribu pia tamaa zako mwenyewe. Tamaa tuna kukamata tu, tamaa tu, tamaa tu, tamaa tu, tamaa, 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 tamaa tu. Nasikia umeongeza mke wa pili, tamaa, tamaa tu, yaani tamaa tu. Mke wa tatu, tamaa. Yaani tamaa zako ndo zimekujaribu. Yaani chanzo cha jaribu hicho ni tamaa zako mwenyewe tu. Unaoa mke huyu, unakaa naye kidogo, Naomba hajakaa sawa, unaamua kuoa mwingine. Tamaa zako tu. Mwenzako amefungua duka la pili, tamaa zako unalazimisha ufungue la pili, unaenda kukopa, wanakuja na kufilisi vitu vyote ndani. Tamaa tu, tamaa tu. Huyu amenunua gari, wewe hauna gari, na unaamua kununua gari, uwezo wako ni mdogo, baadaye unafia gerezani. Tamaa tu, tamaa tu, unakula rushwa, tamaa, tamaa tu, unadanganya, tamaa, unadanganya, unarubuni watu na watapeli, tamaa. Yani tamaa yako tu, tamaa yako tu, tamaa, tamaa, tamaa. Kwa jambo mengine ni tamaa, chanzo ni tamaa zako mwenyewe tu. Unatazama, unafikiria kukaa kwenye ile level ya yule aliyopofikia ni rahisi, au then unaamua sasa wewe sasa kujiinua sasa uweze kufika kule, unaamua kuangalia, okay, yeye amefikaje na mimi naingia. Tamaa, tunajiunga na vyama ambavyo sio vyema. Mwisho wa siku anakuambia toa kafara, unaanza kushtuka. Mwisho wa siku usiku ukilala na kupiga viboko kule kuzimu ulikojiunga. Tamaa tu, tamaa, tamaa tu. Majaribu mengine unaamua kunywa pombe tu, tamaa tu, tamaa, tamaa. Na majaribu haya ya tamaa yanakontroliwa na mwili, yanakontroliwa na mwili. Ukishaona moyo wako haukubalii kile ninachosema, maanake wewe una uhakika utakubalia mwili. Sasa mwili kazi yake ni tamaa. Unatazama tu na kutamani, unatazama tu na kutamani, unatazama tu na kutamani. Je, kwa unaingia kwenye mahusiano na mtu huyu, muda hujaishi unaingia na mtu mwingine. Tamaa tu, tamaa, tamaa tu. Basi mtu amevaa amependeza, na unaamua tu kupanda wewe basi viwango vile na kupendeza. Tamaa, tamaa tu. Unaamua kuona kwa kiasi unakula dagaa, unaamua tu bwana, na mimi nataka nile wali. Okay, unaangalia namna, baada ya kuvumilia mume wako kile anachokipata, unaongeza beki tatu mwingine mwanaume, unakuwa na mwanaume wa nje na kupa matumizi hivi. Tamaa tu, hayo majaribu ya tamaa. Kuna watu wako hapa hawariziki kabisa, hawariziki kwa waume zao, hawariziki kwa wake zao, wanaamua kuongeza tu vitu vingine havipo kwenye Biblia, vipo. Tamaa hii ni tamaa. Tunaona huyu mume wangu mimi kila siku tu sina nini, bajeti hizi hamna bana. Unaamua tu bana, okay, umeenda dako kusuka nini, anatokea pale jamaa nakulipea kusuka, afu hela nzuri, unasema mimi nasuka nywele za buku kila mwezi, lakini huyu jamaa kanipea 30,000 na hamia hapa hapa. Akisafiri unahamia nyumba ya pili, unaenda unashinda kuna pika pika nini, usiku unarudi kwako. Sasa umeajiriwa bana, bana nimeajiriwa, kumbe ulikuwa kwenye mambo mengine. Tamaa. Unasafiri na kule mbona unachukua mke mwingine, tamaa tu, tamaa, yani tamaa. Kwa majaribu mengine ni tamaa yako mwenyewe, na hii tamaa itakuwa kabisa, kwa sababu mwisho wa tamaa ni mauti. Biblia inasema tamaa huzaa mauti, na tamaa ni uovu. Usitamani cha mtu, usitamani mali ya mtu. Ni amri pia imeandika, usitamani mali ya jirani yako wala mke wa jirani yako. Unaamua tu kutamani tu. Hiyo pia ipo kama chanzo cha tatu. Kwa hiyo niombe jambo la tatu sasa, tuone jambo la tatu. Tumetazama jambo la kwanza, lengo la jaribu, tukatazama jambo la pili, vyanzo vya majaribu, na tumetazama vyanzo vitatu. Tuombe pia tutazame nini cha kufanya ili niweze kuepukana na majaribu. Nini cha kufanya ili niweze kuepukana na majaribu, au nini cha kufanya ili niweze kuepukana na kutoka kwenye jaribu? Yaani unaepuka afu then umeingia kwenye jaribu, nini ufanye utoke? Kwa hiyo tunatazama vitu kadhaa kama hivyo. Nini cha kufanya ili niepukane na majaribu? Nini cha kufanya ili nitoke kwenye jaribu nililo nalo mimi? Nini nifanye cha kufanya? Jambo la kwanza, omba Mungu asikutie majaribuni. Omba Mungu asikutie majaribuni. Omba Mungu asikutie majaribuni. Nasema umepataje hiyo saa? Kwenye Mathayo 6:13 inasema usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ikoje yuko kwenye sala? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Mathayo 6:13, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Kwa sala ya Bwana. Kuomba Mungu asikutie majaribuni. Inapokuwa unaomba mwambie sasa Mungu, Mungu niepushe na majaribu, usinitie katika majaribu. Na njia pekee ya kutokutia majaribuni ni njia ya connected na wewe ya kimaombi na Mungu. Kwenye Mathayo 26:41 anasema kesheni mkiomba, kwa maana hamjui. Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Yes, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Mathayo 26:41. Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili udhaifu. Kesha ukiomba. Kwa njia mojawapo au kitu cha kufanya ili kuepukana na majaribu ni hiyo, omba Mungu asikutie majaribuni. Kuna unamwambia Mungu usinitie majaribuni. Unajua, sikiliza, katika hali ya kimwili hakuna ambaye si dhaifu, kila mmoja ni dhaifu, lakini unapoingia kuomba asikutie majaribuni, anatii neno lako, analifuata, kwa sababu umetembea kwenye neno. Na amesemaje kwenye Isaya? Neno langu litokalo katika kinywa changu haitanirudia bure. Kwa amesema atakutia, atakuepusha na majaribu, maanake atakuepusha hakika. Amesema muombe usinitie majaribuni. Ukiomba usinitie majaribuni, haki yako, anatimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu cha pili, nini nifanye saa ili niweze kuepukana au niweze kutoka kwenye jaribu? Tumia neno la Mungu kama msingi wa kimaamuzi pale unapojaribiwa. Tumia neno la Mungu kama msingi wa kimaamuzi pale unapojaribiwa. Mfano kwenye Mathayo hii 4, kwenye Mathayo 4:3 hadi 9, Yesu anapojaribiwa anatumia neno la Mungu. Ngoja nipasome. Nilipasema tu muda ule kwa mdomo, ngoja sasa hivi nipasome uweze kupaelewa vizuri. Kitabu Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 3. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 9, na Mungu anasema hivi: mjaribiwapo, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 7, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima, mpaka miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani. Nimesoma hadi 10 hapa, lakini lengo langu nilikuwa nataka nikomee kwenye 9. Unaona, Yesu anashinda kwa neno. Anaambia Bwana, badili mawe haya yawe mkate. Kunapokuwa kwenye jaribu, nikuongezea vitu vichache hivi. Jaribu ili uweze kupata huwa linaanza au linakuja kwa mifumo kwanza ya maneno. Kabla ya kitendo kunaanzaga neno. Na Biblia inasema hivi, pasipo neno hakikufanyika kitu. Kwa pasipo neno jaribu halipo. Unapoona kile jaribu linampata mtu, na inaanza kwanza maneno. Ibrahim anaambiwa kwa neno, mpe mwanao kwa neno. Hapa Yesu anajaribiwa pia kwa neno. Anaambiwaje? Ikiwa mwana wa Mungu, badili mawe haya yawe mkate. Kwa ili kuweza kulishinda jaribu pia tumia neno. Tunasemaje Waswahili? Dawa ya moto Ni moto. Vijana sasa tunasema hivyo, dawa ya moto ni moto. Kama dawa ya moto ni moto, dawa ya jaribu linalotumia maneno ni neno. Shetani anapomjaribu Yesu kutumia maneno, anashinda kwa neno. Sasa kwa wale ambao hawasomi Biblia, hapo sasa ndipo watakubali. Hawana kifungu cha kutembea nacho, hawana kifungu cha kumshinda shetani anapojaribiwa. Kwa hiyo tujaribu hivi na kuwa tujaribu hivi, unaanza kumangamanga ndani, kushanga shanga. Lakini kijaribu hivi nasema bana, imeandikwa bana, imeandikwa kila saa itakayeinuka itapata kibali. Kwa nini Israeli imepata kibali bana? Mungu, hebu nieleze imekuwaje hapo? Imeandikwa bana kwamba utatupa riziki yetu ya kila siku, na asubuhi nimeomba nipe riziki yangu ya kila siku, hilo simeingiaje? Bana, imeandikwa ndio iheshimiwe na watu wote. Okay, hii zara imetoka wapi? Imeandikwa, enyi waume wapendeni wake zenu na enyi wake watiini waume zenu. Okay, mbona mwanamke anitii, mbona hanipendi? Imekuwaje? Neno. Tunachofera tutumii neno. Sasa kama tutumii neno, inaonekana haujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuja vita ndani yako kama jaribu, tumia neno. Ah, bana, mimi bana nimetengwa na kwaya, nimetengwa na kanisa, nimetengwa na wazee wa kanisa, ni bana, yani jumuiya yangu nimenitenga, haiji kuniona. Neno la Mungu limeandikwaje kwenye Zaburi 27:10? Baba yangu, mama yangu wakinitenga, Mungu atanikaribisha kwake. Sasa mwanadamu amekutenga, Mungu hawezi kutenga. Sasa unatumia neno, ukitumia neno utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikilikuwa kipindi fulani mahali fulani wanataka kuniweka niwe mtu fulani, wakaingiza vita fulani. Walipoingiza zile vita fulani, watu wakaanza kuhangaika juu yangu kunipoza kwa sababu ya ile changamoto iliyoingia. Walipoanza kunipoza, bana, sasa bana, hebu basi tunakuomba basi usikafanya maamuzi ambayo sio mazuri juu ya jambo ambalo limetokea, si na nini. Nikawajibu neno zuri sana, nikamwambia hii nafasi haikuwa ya kwangu, ndio maana Mungu hajaitoa. Ingekuwa ya kwangu ingeweza kuwa, kwa sababu neno linasemaje? Neno kwamba mawazo yetu si mawazo ya Mungu, anatuwazia mawazo yaliyo mema ya kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Kama ni mpango wake, hauwezi kupindua na mwanadamu. Afu nikamwambiaje, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa hiyo mimi sitaweza kunani kabisa kunyong'onyea, usiwe na hofu. Akashangaa, mtu mkubwa sana kihuduma, ananizidi kwa mbele mbele kidogo. Ah, mwingine akatokea bana, fulani na fulani na fulani, kana makini bana, nimesikia hivi na hivi, nikasema oh, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mwisho wa siku anakuja nasikia bana, yule dogo ni hivi na hivi, wewe anasamani hadi kupasuka. Tumia neno, yani tumia neno, afu neno linakufariji. Ili kitumia neno mwenyewe chukua na kufariji na kuvusha. Kwa kweli mimi sije kupungukiwa, si kupungukiwa, siwezi kuficha. Toka niko chuoni sasa hivi ni mwezi niko wa 8 sasa, kupigiwa simu na mshirika na kujulia hali au na kutumia hela ya sabuni au ya mafuta, naweza katoa ushuhuda kwamba haijatokea toka nimeenda pale chuoni, lakini nasoma na hapo unakuta ni ngumu vibaya mno, unawaza muda mwingine nyumbani wanakutafuta wazee, unafanya kabiashara, unawatumia kahela, unakutafuta bana, sasa tunafanya fanyaje hapa, tusapoti, hauna kila kitu, unapitia nyakati ngumu, ukitazama wenzako wengine walitoka mapashi mengine, wengine wanalipwa kule walikotoka, kila mwezi unaingizwa posho, lakini wewe haulipwi, unapambana, unawaza, una mifugo saa ingine unalisha, unawaza Mungu wangu, au nguruwe nakulaje? Nitumeje hela kila mwezi atakao nitume 50,000, nitumaje hii? Unawaza. Sasa usipokuwa na nguvu za Mungu ndani yako unafeli. Afu hujakaa sawa, unatamani unamaliza wakati huu, haujakaa sawa, unaongezewa mitatu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile hujakaa sawa, unatamani umalize mwezi wa 12 kwenye majukumu, angalau utafute kariziki kuweza kufeva mambo mengine. Unaambiwa bwana, sikiliza, kwa mujibu wa chuo tulikuwa mtihani umefanya, na kati ya wanafunzi 17 tumekuchagua uweze kuendelea miaka 3 uchungaji. Baba, naendeleaje uchungaji miaka 3? Mnakuwa mnanilipa inakuwaje? Hakuna, ufadhili wako haujaweka maelezo ya kukulipa. Kwa hiyo ni ufadhili na kulipia ada na chakula. Unaanza kuwaza tena. Sasa usipokuwa na roho Mungu unaviacha.
Kazi rahisi, lakini unapoketi kwenye neno unasikia, "Oh, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu." Sio watembea tu kutana mpaka nakwambia mtumishi, hivi upo? Nipo bwana, mbona unaonekani? Hebu hii hapa ya soda, unasema asante mama. Uko nyumbani hapo, natuma kaela hapa, nunua basi mapumba kwa ajili ya huyo nguruwe, mpe bana. Anasema angalau unamfariji namna hiyo. Si kitu rahisi, si kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa sana. Nimezoea kufanya biashara. Biashara nilikuwa nafanya, nilikuwa naingiza kwa siku, kila siku naingiza laki laki kila siku, afu sasa hivi siko kwenye biashara, kwa hiyo siingizi tena. Fikiri mara mbili, waliokuwa nakutegemea kama kaka mkubwa nyumbani wanapata kashida wanakupigia, ndugu akipata kashida wanakupigia. Fikiri mara mbili, uingize saa hiyo, unaishije? Sipokuwa neno huwezi kuvuka. Tuendelee. Nini cha kufanya cha tatu? Nini cha kufanya ili niweze kuepuka na majaribu? Amuru kwa kinywa chako jaribu likutoke. Amuru kwa kinywa chako jaribu likutoke. Au unaweza ukasema amuru kwa kinywa chako mjaribu anayekujaribu akutoke. Mathayo 4:10 hadi 11. Mathayo 4:10 hadi 11 inasema hivi: ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Akamwamuru toka Shetani, akamwamuru. Kwa kuna hali zingine za majaribu zinakuja ndani yako. Nimekwambia si kila jaribu lazima mkemee. Kama ni la kimungu huwezi kukemea, kama la shetani lazima mkemee. Okay, hapa ndo nakumbushwa sasa hivi kwamba kuna mtu anajiuliza sasa, nitajuaje kwamba hii jaribu imetoka kwa Mungu, kwa shetani au kwangu? Utajuaje? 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 Sauti inayokuja ndani yako. Shetani anapokuja kujaribu wewe, anakuja hivi, inaanza kuna tamaa yako mwenyewe inatazama kitu, afu shetani anaanzia hapo hapo mada yake. Bana, silioaga zamani, ulioa zamani, sasa hivi unaona mambo yalivyo sasa. Oh, mtu mke mwingine bana, huyo kwa kwanza amechoka choka, hana mbele wala nyuma, akiwa anatembea kama vile anataka vile kuanguka. Cheki anavyotembea kama vile anarudi nyuma. Huyo ni shetani. Nakupa ishara ya shetani anavyoanza. Atembea kama anataka vile kuanguka anguka. Chukua bana huyo, cheka anavyotembea kama vile anarudi kama vile nyuma. Achana yule kwanza na kusimanga mno. Afu yeye ukifanya kitu anaona kama vile hujafanya. Afu watoto wako wote ameshawapotosha wako wote upande wake. Kwa hiyo ni hata wewe si ukipata shida utaweza kukusaidia bana. Timana naye. Afu zama hizi ndugu yangu zimebadilika. Hapa ni mjini bana. Unakuwa na mke mmoja. Cheki wa anaanza kupa na kaandiko sasa, kama hizo hajaweka kaandiko. Cheki Ibrahim mwenyewe alifanya mapenzi na kijakazi akapata Ishmaeli. Una feriji wapi? Cheki nani Sulemani alioa wake 700 na mazuria 300. Una feri wapi wewe? Au hasa hapo anakujaribu, unampelekea neno, anakupiga naye neno kwa namna hiyo. Unaferi wapi wewe? Hujaona Yakobo leo wake wanne? Alioa Lea, akaoa na Raheli, baadaye akaoa na vijakazi wakawa wanne. Sasa unaferi wapi wewe? Unasoma Biblia ipi wewe ndugu yangu wewe? Huyo ni shetani huyo, anatumia neno. Unaanza ila kweli bana, ila kweli. Kwa hiyo anenda, haina kushangaa, nenda. Afu unajua nini? Hata watumishi wenyewe sasa hivi ndugu yangu wenyewe wako vile vile tu. Cheki mchungaji mfano ameongeza mke wa tatu. Cheki mchungaji mfano ameoa mke wa pili. Hilo ni shetani yuko kwenye kampeni sasa. Nenda bana, sema sasa pana endaje? Usijali, wewe natumueleze. Nenda tumueleze hivi na hivi bana, mimi bana kwa kweli namna gani yani ninavyoona hapa yani familia imeshanivuruga sana, lakini nimefikiria sana na nimeona nikiwa na wewe bana mambo yanaweza kuwa vizuri. Ah, okay. Kabisa uko tayari? Ah, niko tayari. Ah, nina majukumu haya mimi nitayabeba bana, wewe usiwe na hofu. Kule amekushinda. Sio kule amekushinda. Lakini utasema mimi nitabeba bana, usiwe na hofu bana. Kuna shida kwani iko wapi bana? Lakini sasa mimi nasali naimba kwaya, hamna shida. Mimi nasali, unajua mimi mwenyewe bana naimbaga na kwaya nani, sema tu kwa nimehama sasa hivi nimehamia huko Kiloleli. Kwa nitakuwa naimba mpaka kwaya kanani Katumaini hapa. Kwa hiyo yani tutakuwa wote, hamna shida. Sasa je, watu wakijua hapa ni mjini bana, mimi mtu kwanza kufuatilia fuatilia inatokea wapi?
Eh? Mtu anaweza kufuatia kwa mwanamke kwake amemshinda. Huyo ni shetani akupa mistari eti. Afu unashangaa mara ghafla umeingia Kings. Sasa vijana wa sasa tunasema king. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alisema uwe mke mmoja tu, na Paulo akaongezea akasema, bwana, kama unaweza kujizuia katika tamaa ya kimwili, basi usioe kabisa, uwe kama mimi Paulo akuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanzilishi wa ndoa pia ni Mungu. Alimuumba Adam na Eva, yani alimuumba mwanamke na mwanaume, hakuumba mwanamume na wanawake. Kama Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, maana yake aitaka aifungisha ndoa ya watu wawili, sio ndoa ya watu watatu, eti mume mke mke, haipo. Sio kama mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kumwelewa kwamba ni shetani anakuja namna hiyo, akitumia neno atumie neno kama nilivyotumia hivyo neno, sio kama mmenielewa? Anatumia neno namna hiyo. Unafeli wapi bana? Namna hiyo. Mungu kumwelewa, sauti yake ni ya upole, sauti yake ni ya upole. Nakwambia mwanangu, acha. Unasikiza, unaacha. Ukiambiwa acha, shetani wanaibuka, wache nini bana? Hebu fanya bana, fanya. Wewe unafikiri mafanikio ni kitu rahisi? Kio unayemwona amefanikiwa, hizi hela bana, mambo ni Kaisari bana, wewe nenda kachukua hiyo ndagu, nenda. Mungu anakwambia acha, acha. Lakini unaanza shetani anaingia sasa, nenda bana, wewe unafikiri wote wenye majumba unafikiri namna gani? Wewe kachukue, hata kama ni joka wewe kachukue, leta ndani kwa mwaki na meza mtoto, hamna shida. Mwili sile mama bana, fuatilia mafanikio kwa watu wengine. Anaanza kushawishi shetani hapo, fuatilia mafanikio kwa watu wengine bana. Unaenda kwa mtu hapa, oh, umefanikiwa? Akwambia mafanikio bana ni siri. Kila mwaka natoa mtoto mmoja, sasa mbaki mmoja. Kuna joka limo ndani uvunguni na kuona toka ina meza mtoto. Hivyo na nenda kutakuta maiti, osha maiti ulete. Ndio mafanikio yako. Na kila mwezi utakuwa unaleta kitu fulani kitu fulani. Bana fanya bana, hautazaa, mke wako hatazaa. Yaani wewe utakuwa na mtoto, hasa mali zina faida gani? Huyo ni shetani akupa tu, anazidi kunogesha tu bana, chukua tu, si utajitu tunapita hapa duniani, hata sipozaa mwanamke utawata wengine watakuwa wazaa, hamna shida, lakini wewe sio mafanikio basi una hela au maskini umeshadharaulika mno bana. Hebu toka. Unatoka. Lakini sauti ya Mungu imeshamaliza zamani. Shetani anapiga sana naye kampeni. Anapiga naye kampeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa unapoona vitu vya namna hiyo, nilikuwa nakueleza namna ya sauti, kuzitofautisha sauti namna hiyo. Lakini sasa kwenye nani yetu ambayo tuko nayo ya tatu, namna ya kufanya ili majaribu yaweze kutoka au kuomba unapokuwa kwenye majaribu, ni kwamba sasa unaamuru jaribu likutoke. Yesu akamwamuru shetani, toka shetani, akatoka shetani. Kwa hiyo kuna jaribu ambalo ukishagundua hili sio la Mungu ndani yangu, liamuru likutoke, kwa sababu kuna majaribu mengine ukiyakubalia yanakaa ndani yako miaka hata miwili, miaka hata miwili, yaani bila kufanya maamuzi ya nguvu, miaka hata miwili mitatu yanakuzofisha. Na shida ya jaribu inakuzofisha mno, ama unakosa yani unakosa maendeleo, unakosa yani unakosa vitu vingi sana. Saa nyingine hata afya inadhoofika, majaribu hayo. Kwa saa nyingine jaribu atakao kuliamuru, toka shetani mbele yangu, toka ibilisi, toka jaribu. Ikiwa ni la shetani au la tamaa yako, ila ikiwa ni la Mungu usilikemee. Kuna mtu hajaelewa hapo? Turudie. Kuna mtu hajaelewa? Ukishaelewa hili ni la kwangu, ni tamaa yangu, na hili ni la shetani, kemea. Ukishaona hili ni la Mungu, usikemee, kwa sababu la Mungu linakuimarisha. Ukiwa darasa la pili ili uende darasa la tatu, tunakupa mtihani. Ukifaulu wa darasa la pili mtihani wa kwenda la tatu, wewe unastahili kwenda la tatu. Ukifeli mtihani darasa la pili kwenda la tatu, unabaki mle mle darasa la pili. Kwa jaribu la Mungu linapokuja kwako linakukuimarisha ili utoke ngazi uliopo kwenda ngazi nyingine. Kwa ikiwa limekuja jaribu na likakupiga, maana kumebaki pale pale, umedhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana, tunaelewana, tuko pamoja kabisa. Kwa ndio lengo la jaribu, ndio maana tumesema ni mtihani au kipimo. Kipimo kinapima imani. Nilisema lengo la jaribu ni imani. Tuangalie jambo la nne, sisi tukakaa hapo mpaka asubuhi. Jambo la nne hili hapa, omba nguvu za Mungu Zizuie udhaifu wako kukutia majaribuni. Omba nguvu za Mungu zizuie udhaifu wako kukutia majaribuni. Mithali 24 mstari wa 10 na Mathayo 26 mstari wa 41. Mithali 24:10 nasema hivi: ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Lakini Mathayo, Injili ya Mathayo 26, Mathayo 26 mstari wa 41, kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ila lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo omba nguvu za Mungu zizuie udhaifu wako. Udhaifu wako. Udhaifu gani? Kwa nini tuombe nguvu za Mungu zizuie udhaifu? Kuna mtu akishaona tu mshono umetoka, yani ni dhaifu, lazima aununue. Kwa hata kama hana hela atafanya juu chini aupate. Lakini kuna mwingine akishaona tu tabasamu la mtu tayari hana mbavu, ameshavutwa na tamaa. Kwa huo ni udhaifu. Yaani kila mmoja yuko hapa na udhaifu. Yaani kuna mwingine kuamka na kuomba hawezi, yaani hawezi. Akiamka shuka akishtuka, labda chooni, akitoka chooni ni kulala, ukimwambia ombe ni miayo mingi mno. Huu ni udhaifu. Na kuna mwingine yani kuja ibada ya asubuhi hawezi. Kwa hiyo ni hapa tuna Morning Glory hapa na Jumamosi pia tuna ibada ya kuombea ibada ya Jumapili. Lakini yani kuja ni ngumu, hawezi. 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 Sasa kama hawezi, huo ni udhaifu. Kuna mwingine kufanya kazi huku anagombezwa pia hawezi. Ili ukimgombeza tu anatelekeza vyote, hela kose hela aondoke. Ah, mimi bana toka nyumbani mama alikuwa nitukani. Na kuja unanioa leo unaanza kunisimanga. Mimi niondoke kwetu bana. Ili hawezi, huu ni udhaifu wako. So unapaswa kuomba nguvu za Mungu ndani yako ili ziweze kuzuia udhaifu wako. Kuna mwingine akitukanwa anarudisha haraka. Ili nikija pa amesharudisha. Nini? Kwani nini? Utanifanya kwani we nini? Tayari huu ni udhaifu. Kwa hiyo unatakiwa kuomba nguvu za Mungu ndani yako ili zizuie udhaifu wako. Inapotokea mambo kama yale, unajiwia kimya. Mungu alipoanza kunipa nguvu za kuzuia udhaifu, alianza kunifundisha kukaa kimya kwenye nyakati ngumu. Inatokea nyakati ngumu, wanalalamika watu wote, afu mimi niko kimya tu. Niko kimya, nafanya nini? Na ufikiria ukuu wa Mungu. Kwa sababu Mungu hapa nitokeje? Nifanyeje? Au nijibuje? Ili wakati namuuliza Mungu, asa Mungu hapa mimi nijibuje? Ulifika wakati umekalishwa mahali unadiskasiwa, unawaza hapa Mungu, mimi hapa nijibuje? Nijibuje hapa? Usipoacha kujibu na kaa kimya. Ila kuna mwingine hata kisha tayari anainuka. Usitufanye wote watoto bana, sisi ni watu wazima, tuna familia zetu. Pale chuoni bana, siku moja tulikuwa na kakazi fulani bana. Sasa kaka kazi walioko pale ni watu wazima wenye miaka 58, 59, 40 ngapi, watu wakubwa, wana familia zao mpaka wajukuu, tunasoma nao mle darasani. Sasa siku moja bana, jamaa mmoja akainuliwa bana, ilikuwa somo la Kiingereza. Shule mzee ametoka vijijini kule, ana miaka 58, haelewi vizuri, tabidi ainuke ashindwe. Akatokea mtoto mmoja, kijana mmoja mwenye miaka 18, akajibuje? Akasema, akajibu akafanya memlifuru, akamsotele baba kidole, memlifuru, katika hali ya kucheka, yaani watu wanacheka katika hali ile ya matani na kucheka, akamwambia memlifuru. Yeye baba akakasirika pale pale, wewe ni kama mjukuu wangu kabisa, mjukuu wangu watatu, afu ananiambia sina nini. Hey. Kipindi kavurugika. Yaani nguvu ya kuzuia udhaifu inakosa. Kwani kuna nyakati nguvu ya Mungu inatakiwa ndani yako ya kuzuia udhaifu wako. Hata kama ni mwepesi kuongea, no, inatakiwa muda mwingine usiongee. Si kila vitu naokuja, si kila jambo linalokuja inatakiwa ongee. Sasa Mungu anakuambia bana, sikiliza, kaa kimya, ndo utapata jibu. Ukiambiwa kaa kimya, kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja mahali hapo, tuko pamoja kabisa. Tunaangalia ya mwisho, nini cha kufanya ili niweze kuepuka na majaribu, au nini nifanye ili niweze kutoka kwenye jaribu? Pointi yangu ya mwisho ya tano nasema hivi, omba Mungu akupe mlango wa kutokea. Kitabu nani wa waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Korinto sura ile ya 10 mstari wa 13. Waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Korinto sura ya 10 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kwa hiyo unapopitia kwenye jaribu, mwombe Mungu akupe mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea ni nini? Mlango wa kutokea anaweza kupa hekima ya kutatua hilo tatizo, hilo jaribu. Kwa Mungu kama tukwambia bana, katika hili kaa kimya, hiyo ni hekima, ni mlango amekupa kutokea. Unakaa tu kimya, wanakuja mpaka wanakusontola, mpaka wanakukalia vikao, uko kimya tu. Wanakuchukulia mali zako zote, uko kimya tu, uko kimya tu. Hiyo nalo ni mlango Mungu amekupa kutokea. Mlango wako ni kukaa kimya. So ukianza kuongea tu umekufa, wanakumaliza. Maisha kuvamiwa ndani, toa hela, unajifanya wewe ni nunda, ndio watakupiga zaidi. Toa hela, unakuwa mpole tu, unaenda zilipo kama zipo unawapa, unakaa mpole tu, wataondoka bila hata kukupiga wala chochote vile. Toa hela, mmeniwekeza hapo sasa itakuwa nyakati ngumu. Toa hela, mmenipa, toa hela, mimi siwezi kuwapa hela, watakushambulia. Kwa si kila jaribu unatakiwa tu uzungumze. Ah, kuna jaribu lingine Mungu anakupa mlango wa kutokea, kaa kimya tu, kaa kimya tu mpaka anamaliza. Singine unaweza ukawa na jaribu fulani, lakini ukaambiwa bana, katika hili yani wewe nenda kamwambie mtu vitu fulani, yeye atasema kwa ajili yako. Akienda akasema, ndo kupona kwako. Unaona, wakati Musa anaongoza wana wa Israeli alifika bahari, anapata wakati mgumu wa kuwananii wa kuzungumza nao wote. Mzee Yethro akaja, baba mkwe, akamwambia bana, sikiliza, tenga vikundi vikundi, alafu weke na viongozi, alafu wewe utakuwa unaonana viongozi wa kila kikundi, ili urahisishe utendaji kazi. Ukisema unaona kila mtu hapa utafeli. Kosa nyingine ambapo bana, mwambie mtu huyu afu nafanya, akishafanya kitu kinakaa vizuri. Sengine unaenda kwa mkoa mkoa, unaambiwa bana, sikiliza, ukienda kwa mkoa wilaya afu kalipeleka kwa mkoa mkoa itakuwa rahisi, akikienda mwenyewe direct jambo inakuwa zito. Kwa hiyo utaambiwa bana, sikiliza, ili ufike kwenye huyu kwa rais, hebu pitia kwa mkoa mkoa, afu mkoa mkoa atali suggest kule, afu itaenda, kishaenda mama atakaa vizuri. Kwa Mungu akikwambia hivyo unafanya hivyo hivyo. Si Mungu anakupa mlango wa kutokea namna hii. Nilienda mahali fulani na mtu mmoja, hatujazoea kushiriki ushirika pasipo mchungaji. Sasa yule mtu wana wa dhehebu lile ni MKKT. Yule mtu akanani, Mungu akampa maelekezo kabisa live kwamba ili mwende kushinda hii kesi, shirikini ushirika mtakatifu. Tunafanyaje? Tafuta namna, ikashindikana. Tukafanya tulivyofanya pale, tukashiriki, tukaenda, tukashinda. Mlango wa kutokea ni mingi, mlango wa kutokea ni mwingi, ni mingi sana. Singi unaambiwa bwana, sikiliza, haya mama anafikiri kwa sababu hauna upendo kwa huyu bwana. Hebu nogesha upendo kidogo uone. Una mlango wa kutokea, unagesha upendo, mama anaisha. Sikiliza, huyu anachukia kwa sababu unanunua nguo zako tu peke yako, yeye umnunulii.
Umenunua jana kashati, lakini yeye hujamnunulia hata kasketi. Kumpelekea kasketi, unampelekea kasketi, anafurahi, yale yote yanasahaulika. Huu ndio mlango wa kutokea kwenye kio cha kikwazo ambacho kinakusumbua. Hiyo ndio lango la kutokea kwenye jaribu ambalo ulikuwa nalo kwenye ndoa yako. Sio unaingia kwa Mungu anakuambia bwana, sikiliza, umefeli, hebu nenda kwa wakati, fika nyumbani saa 1, andaa chakula vizuri, andaa maji ya kuoga vizuri, akuta umetulia, nenda bafuni ukamwogesha, kisha maliza, mle chakula, mpumzike. Afu anakuta mabadiliko ya namna hiyo. Kama alikuwa anakuzuia usiende kwenye kwaya, unatoka usiku, umewahi, umefanya kila kitu vizuri, mgogoro unaisha. Hilo lango Mungu amekupa la kutokea. So kila jaribu lina lango. Omba Mungu akupe lango la kutokea. Mungu, nitokeje kwenye hili lango? Hii jaribu limenikwaza na limenifunika, je, nitokeje hapa? Kuna jaribu leo kunipata, Mungu akanipa namna ya kutoka, kunihamisha kabisa. Hama, hama. Nilivyohama tu jaribu likakata. Unafikiri kwa nini Mungu alimhamisha Abraham kwenye Mwanzo sura 12? Akamwambia nenda katika nchi nitakayokuambia ili niweze kukubariki. Alimhamisha kwa sababu ule mji ulikuwa mji ambao walikuwa na miungu sana. Mungu akaamua kumhamisha kwenye nchi ya ugeni. Isaka anahamishwa, anapelekwa kwenye nchi ya ugenini kulima, anavuna kuliko wenyeji. Hili lilikuwa lango lake la kutokea kwenye jaribu la njaa. Kwa kipindi ambacho kilikuwa cha njaa, watu wamehamia Misri. Isaka anataka kwenda Misri, mwaka mzee akamwambia no, wewe kuna agano zipo za baba yako za kiagano, baraka. Na kama hizo baraka za kiagano zipo, wewe hutaki kwenda kule, wewe unataka ulime hapo kwenye nchi ya ugeni na uweze kupata. Kalima kavuna kuliko hata wageni, kuliko hata wenyeji. Kwa jaribu la njaa kwa Isaka, angekimbilia Misri kwa sababu kwenye mtazamo watu wanakimbilia kule, lakini alivyoingia kwenye mambo akamwambia usihame, ni hapa. Lango amepewa na ametokezea hilo tayari. Sijui ni majaribu mangapi yamekupiga na yanakusonga, lakini matumaini yangu mimi natamani kwa kile ambacho tumejifunza kichache, tumwombe Mungu kwa dakika chache tu tunapomaliza, ili Mungu kamweleze mahali ambapo unaona wewe umekwama, na kupitia vielezo ambavyo tumetembea navyo hivyo, hebu basi shughulika navyo. Na mimi nikwambie tu, hakuna mwalimu ambaye anafundisha pasipokuwa na mtihani. Unapoona somo hili limekuja leo hapa na mtihani wake upo, na saa nyingine uko unaufanya hivi ulifeli, na kuna mwingine uko nao. Unapoona somo limekuja usipuzie, usipuzie kabisa, usipuzie. Na kama unavyojua wengine hatuna muda mwingine utatu tuonekane hapa, kama sasa nilikuwa miezi 3 sipo hapa. Kwa hiyo baada ya miezi 3 ndo nimeleta hili neno. Kwa hiyo sikujua Mungu analenga nini kwa ajili yako. Sema kwa miguu yako, tumwambie Mungu neno kwa ajili yako asubuhi ya leo.